Wote mnakwenda na maji. Mimi nimethibitisha kinagaubaga kwamba Wakristo hawamuamini Yesu. Nimetoa andiko. Yaani mimi nikali sawa, wewe na wewe ungetoa andiko. Wakristo wanamwamini Yesu. Ionekane hao wafuatiliaji wanajua tunakuelekea. Hautapata andiko na niliyasema hakuna. Tupe 19:9 Kutoka.
Inasema 19:9 Kutoka inasema, Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito,
Inasemaje? Inasemaje? Bwana akamwambia Musa, tazama mimi Mungu wa mbingu na nchi nakuja kwako wewe Musa katika mbingu nzito.
ili watu hawa wasikie
Aha. Watu hawa wapate kusikia ninayoyasema mimi Mungu.
nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe Musa, wapate kukuamini wewe Musa, wapate kukuamini wewe Musa hata milele.
Ehe. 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 Takbir.
Allahu Akbar. Vunja na hiyo
Mchezo wa Musa, vunja hii kama wewe ni Mungu. Subutu. Musa wamuamini milele. Ona jinsi anajisemesha kwa mwingine, amepata nyundo. Usiongezeki kutamka hayo wewe.
shindano na muwasha na kizubaza.
Nyakati wa Pili 20:20. Sikiliza ingine nyundo hii.
Nyakati wa Pili 20:20.
20:20. Inasemaje?
Kwa wale wanaosoma na kuandika, inasema kitabu cha mambo ya 20, nimefika mwalimu.
Aha. Inasemaje? Nyakati wa Pili 20 aya.
Inasema 20:20 Nyakati wa Pili.
Aha.
Hebu wasikie. Inasema hivi 20:20 inasema, wakaamka asubuhi mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Naam. Wakaamka asubuhi mapema. Wakafanyeje?
Na walipokuwa wakitoka,
Walipokuwa wakitoka,
Yehoshafati akasimama
Yehoshafati mtukufu wa Mungu, nabii wa Mungu, akasimama akasema,
akasema, nisikieni enyi Yuda,
sikieni enyi Yuda.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu,
Ehe. Imani ya kwanza ni kuanza kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja wa pekee.
ndivyo mtakavyothibitika.
Ndivyo utapata uthibitisho wa Mungu.
Na kisha waaminini manabii wake
Ya pili, baada ya hapo, waaminini manabii wake. Jamani, wanatia nabii mmoja, manabii wote waamini.
wengi,
Ukiwaamini itakuwaje?
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ehe, mtapata uokovu baada ya kumwamini Mungu mmoja na manabii wake wote akiwemo Yesu. Na ndio maana 2:136 Qur'an, Mungu anamwambia Mtume Muhammad, waamini Mungu mmoja na muamini manabii wote waliokutangulia. Imani moja tu. Sasa hiyo sio mada. Mada yetu, Wakristo wanamwamini Yesu au Waislamu wanamwamini Yesu? Ulisema katika maongezi yako ukasema hivi, sikiliza nikwambie ulichokisema. Ulisema hivi, Kesede anakataa kwenda kusujudu na ndio ningemuua. Unashindwa kuniua hapa, ndio ungeniweza kwenye kusujudu. Tena akasema hivi kwamba Qur'ani 3:52-53 Allah ni msaidizi. Ndio mada yetu. Allah kwa msaidizi ndio mada yetu. Ana wasaidizi wa kumsaidia Allah. 5:24 Waamuzi.
Waamuzi
Wao wanataka kumchezea kwa maandiko. Yaani ukigonga na finya.
5 inasema, kitabu cha Waamuzi 5
5:24. Kwangu si sasa kufanyia mchezo maneneni, kwa sababu maandiko zipo.
inasema
Ukikomoa tu na finya. Sikiliza Waamuzi 5:24.
5:24 Waamuzi, atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote, mkewe Heberi Mkeni atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani.
Inasemaje? Ehe. Endelea. Endelea. Endelea.
Aliomba maji, naye akampa maziwa, akamletea siagi katika shani, akamletea siagi katika sahani ya heshima.
Ehe. Ndio. 5:24 Waamuzi
Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 niko niliko 24 inasema, tunaanzia 23.
5:24. 4. 23. Naam.
Ulaanini Merozi, alisema malaika wa Bwana, walaanini kwa uchungu wenyeji wake, kwa maana hawakuja kumsaidia Bwana.
Unaamini Herodi? Walikuja kwa ajili ya kumsaidia nani?
Bwana
Utasema huyu Mungu hafai kwa sababu alipata wasaidizi. Wakristo mko aje nyinyi? Tutawafundisha mpaka lini? Kimya.
wamekwisha.
Akasema hivi, Akasema kwamba katika Qur'ani 5:47 Baruani inasema kwamba ufafanuzi, Baruani anasema Wakristo ni watu wa Injili. Nataka nitoe siri. Mwalimu, kamata ile baruani.
Baba, tunaomba baruani.
Chukua ile baruani.
Stop muda kidogo, alete kitabu.
Stop muda kidogo.
Leta baruani hiyo.
Alafu tangu leo upige unakoma, usiongezeke kutoa ushahidi huo. Naacha. Njoo nishikie kisha. Leta, leta hapa. Peleka pale Sheikh wangu. Baruani amesema katika ufafanuzi wake Wakristo wafuasi wa Injili. Alichokilenga Baruani ni kitu gani? Qur'ani 57:27, tupe maelezo. Msikilize Baruani.
Inasema Injili aliyofunuliwa Nabii Isa
Inasemaje? Injili aliyofunuliwa Nabii Isa alayhi salam na Mwenyezi Mungu.
alayhi salam na Mwenyezi Mungu sio hizo Injili zinazoitwa Injili za Mathayo na Marko na Luka na Yohana ambazo zimo katika Biblia. Sio hizo, sio hizo. Allahu Akbar.
Kwa hiyo Baruani aliposema wafuasi haimaanishi hii kitabu cha Biblia. Injili ya Yesu tofauti na hii Biblia. Tizama mnavyomtizama kwa huruma, mtakoma. Mnapokuwa hapa kufanya mihadhara, kwanza mjipange. Nataka nitoe hoja ya mwisho. Kumebakia dakika ngapi? 5. Alisema kwamba Waislamu wanasema unyenyekevu ndio Uislamu. Nataka nikupe Bwana Kesede umuone Muislamu mwenzako upate kujua na huyo ni Muislamu. Alikusudia Wakorintho wa kwanza 10:1. Soma Wakorintho wa kwanza 10:1.
Inasema Wakorintho wa kwanza 10:1, kwa wale wanaosoma na kuandika, basi mimi Paulo, mimi Paulo, mimi Paulo. Stop kaka.
10:1 inasemaje?
Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo. Mimi Paulo, mimi niliye mnyenyekevu.
Ndio akafundisha akasema, unasema unyenyekevu ni Uislamu. Tunampata Paulo naye ni mnyenyekevu, kwa hiyo yeye ni Muislamu. Kwa nini mnampinga? Nataka nikufundishe uzito wake tena, hiyo ndio kwa yeye liko. Tunamuuliza Paulo, kwa nini yeye ameitwa mnyenyekevu? Ni mnyenyekevu kwa maana ya Uislamu au ni mnyenyekevu kwa maana gani? Wakorintho wa pili 11:7-8. Soma.
Wakorintho wa pili 11:7-8
Msikilize Paulo akufundisha unyenyekevu wako.
inasema 11:7-8, je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea?
Nilifanya dhambi kwa kufanya nini?
Kwa kunyenyekea,
Nilifanya dhambi kwa kufanya nini?
kwa kunyenyekea,
Alinyenyekea nini? Endelea.
ili nyinyi mtukuzwe, kwa sababu naliwahubiri Injili ya Mungu bila ujira, naliwanyang'anya makanisa mengine mali yao, nikitwaa posho langu ili niwahudumie nyinyi.
Alienda kuiba vitu vya makanisa ili awahudumie watu, ndio anasema mimi nikawa mnyenyekevu katika kuiba. Takbir!
Allahu Akbar.
Ukimsikia Paulo ni mnyenyekevu, ni mnyenyekevu kwa kwenda kuiba. Jamani, Uislamu wetu unatufundisha kuiba?
Hapana.
Ukileta kwamba Paulo ni mnyenyekevu unakubali, ni kunyenyekea kwa kwenda kuiba makanisa ili aweze kuwahudumia. Hakuna Wakristo andiko lolote kwamba wanamfuata Yesu, kitu kama hicho hakuna. Ongea nikajua imekwisha.
Cheza na mbili.
Msomaje?
Baba
Mathayo 23:13, uzima tele.
uzima
Tele kifungo cha 5. Uzima tele hiyo.
23 Mathayo
23 Mathayo 13 kifungo cha 5 inasemaje?
kifungo cha ngapi? Inasema wale walio katika kanisa
Wale waliokuwa katika kanisa
ambao kwa kisingizio cha upendo,
kwa kisingizio cha upendo, uvumilivu au moja,
uvumilivu au umoja wanakataa kuwa na mtazamo wa Yesu,
wanakataa maneno ya Yesu. Kama si ushahidi huu, yaani mtu akiwa Mkristo Anamkataa Yesu. Maliza.
Dhidi ya wale wanaopotosha mafundisho ya halisi ya Kristo.
Unaona, Wakristo wanapoteza mafundisho halisi ya nani?
Ya Kristo.
Ndio maana mko Wakristo kwa sababu hamko kwa Yesu. Maliza.
Na maandiko.
Maandiko mnaipindua.
Wanashiriki katika matendo maovu.
Wanashiriki ndani ya makanisa katika matendo maovu. Hakuna uwema wowote na baraka yoyote iliyokuwa kanisani. Jamani, nitatoa siri kanisani kunafanyika nini ikiwa mtaruhusiwa. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Kitabu kinasema Wakristo hawamwamini Yesu. Hivyo ndivyo tunavyotaka. Wewe ukija hapa ili uaminike, wewe ni emedi wa jina, wa bila kujua, bila elimu, toa ushahidi. Sisi Wakristo tunamwamini Yesu. Tuone kama wewe ni kidumu. Masikini. Salamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Takbir!
Al Huda, mwongozo wa jamii.